Together. So we'll be sharing with you some of the things that we've learned throughout this period we've been married, since our courtship, our friendship till now. Actually, we're almost celebrating our, is it sixth or fifth anniversary?
I lost count.
Huh? Babe, hukumbuki anniversary yetu?
Iko lini by the way? Hata sikumbukangi birthday yangu.
And this is what we are going to be talking about. Hi guys, welcome back to our YouTube channel. You're the Bree and Paul Show. Sorry for keeping you guys waiting, but you're back again with another interesting video.
So welcome so much. Guys, by the way, tumewamiss. Happy New Year kwa wale ambao walimiss Happy New Year yetu. Welcome back. This is another episode. We'll be talking about something interesting. She will be introducing it actually. Na tunashukuru sana for those people who are subscribing, those who are keeping support. Tunawashukuru sana, mbarikiwe zaidi. For the returning subscribers, mbarikiwe zaidi, asanteni sana. For all our viewers, God bless you so much. And then remember, if you are new here and you've not subscribed, kindly subscribe, like, share, comment and click that notification bell. Na utakuwa umetusaidia mahali pakubwa sana, ama ni aje?
Yeah, remember if you're watching this video na unaona huja subscribe hapo, wameandika subscribe, you've not subscribed, please make sure you subscribe. We need that support. That one subscription means a lot to us. Thank you for 250 subscribers, road to 500 subscribers. I know with your help we'll be able to reach there. And make sure to watch the full video. Si watch tu mwanzo, watch the full video because it's going to be an educational content we're going to be talking about. So from today we'll be talking about different topics and all around marriage, life, education wise. So if you have any questions, please andika hapo chini kwa comments. We'll be able to get them and we'll make sure to tackle them with you, and let's walk this journey together.
Na leo tuko na very interesting story by the way. So it's not just a story, but it's an educative story. So let mama walk us through and we see.
It's not like a story story. It's like we are learning. We want to learn together. So we'll be sharing with you some of the things that we've learned throughout this period we've been married, since our courtship, our friendship till now. Actually, we're almost celebrating our, is it sixth or fifth anniversary?
I lost count.
Huh? Babe, hukumbuki anniversary yetu?
Iko lini by the way? Hata sikumbukangi birthday yangu.
And this is what we are going to be talking about on to this video. So we want to be talking about themes of marriages. Huh? So unaelewa nini about themes of marriages?
Nye kizungu ni ngumu. Themes of marriage. So themes of marriage. Can you kindly fafanua it for us?
Mimi najua Kiswahili pia ni ngumu, lakini I can say ni msingi ama ni nini? Theme ni nini?
Theme. Inalingana unaozungumzia kuhusu nini.
Mi naweza sema msingi. Okay, it's not, I siwezi translate directly, but I can say ni zile msingi zenye zinafanya ndoa inasimama.
Okay, things that makes the marriage or the relationship keeps on moving.
Things to consider while you're married. Yeah.
Yeah. Okay. So what kind of theme are we talking about today?
Me can say let's start with the affection. Huh?
Uh-huh. Affection.
Ni kama tu love. Unajua, you can't say you're in a relationship yet there is not that affection, huh? Which is connecting the both of you.
Okay.
Unafaa kuwa na ile kitu inawaleta pamoja in that hata kama mtu amekukosea, there is still that bond between you two that will make it easier to reconcile.
So hapa tunazungumzia what kind of thing or bond brings you together, like what kind of love brings you together, kitu kama hiyo.
Ndio unafaa kuwe affectionate, like Okay, in this way, let me say in this way. Affection inakuja in many different ways. Tuseme unafaa uonyeshe mwenzako unampa ile affection na see, maybe you're always on your phone, you're not giving the other person attention, eh? Ni kama hakuna ile bond, unajua, but if there is that bond, you'll always make time for this one, eh? You'll make that affection or bond grow. So kuna ile inaitwaje, Kiswahili ni ngumu. So kuna ile hiyo bond, it will be much stronger even when kuna time ya difficult in your marriage, you'll be able to overcome it. But if there is not that bond, there is not that bond in your marriage, hata kakitu tu kakitokea ni hivyo, umeachana na marriage, hivyo ndio imeisha.
Okay, by the kuna meme sijui ilikuwa meme ama ilikuwa real statistics. Since 2017, the divorce cases that have been experienced since 2017, the highest came in 2020, 2021, and 2022. It was around 1,000 and something in 2020, 2,000 and something in 2022, in 2021, and 3,000 and something, 3 to 4,000 and something in 2022. That was a very high case of divorce experience ever. So I was wondering, like, why does this happen? Mbona inafanyika, like, kunakuwa na so much divorce cases like this one? And I had like to dig deep to see what's causing all these issues. Unapata labda during courtship mtu labda aliingia juu ya peer pressure. So unapata dem kwa sababu ya peer pressure aliona madems wenzake wana get married, wanapata watoi, na labda pia kwa na ile pressure ya kupata mtoi ama kuwa married, pia kuwa na title, kitu kama hiyo, so akakimbilia that marriage. Then in the end labda because one thing you should know when you get married, na wakati dem anapata ball, affection ya mwanaume huanzanga kudidimia, na ikianza kudidimia inaanza kupotea. So like you're pregnant, this man sees like there's nothing else you can offer me, so inabidi aye atoke aende nje. Na akianza kwenda nje, akianza kutest maji nje, unapata hivyo ndo ameendanga akienda, na unapata divorce cases zina erupt. That's it. And number two, labda umeingia kwa marriage na bado you still entertain other guys, or kama we ni boy, you still entertain other girls. So unapata to move out from this stage inakuwa ngumu sana because maybe you've not made exactly your decision, you don't know what you want. Umeingia tu kwa marriage, but you still keep tabs with exes, you still keep tabs with those ladies that wanaweza kufanya uharibu marriage yako. You still spend more time with them than your spouse. So this is where affection or love comes in, like the time you need to spend with your spouse or with your girl or with your wife or with your man, unapata wewe huna hiyo time, umeenda kufanya mshene huko nje na mabeshte wako vile mlikuwa mnazoea mnaongea hadi una lose time ya kurudi kwa nyumba, una lose your track kabisa. So such things, when you come back into the house, siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, the man will not take it, anakuambia, "Okay, just go." And some zinatoka kukiwa na violence. So unapata divorces zinatokea hapo hivyo, na nautokea divorces uko na mtoi labda, ama una expect, ama ushazaa lakini uko na mtoi. And another thing, mtu ashajifungua anaweza kupata mistreatment, anapata mistreatment to an extent she cannot bear it. Some leads to death, by the way. Some zina lead hadi kwa death kwa sababu mtu amekuwa mistreated Na ile condition, like kumistreat a woman in that condition wakati amejifungua, inampatia too much stress, and this too much stress inaweza lead to death of this person, to death of this child. Maybe even amue tu labda, let me just, because sina maana yote na sina any other hope, let me just take my life. Na unapata such kind of cases zinatokea, of which they are very dangerous. So when you get into marriage, kindly get into marriage when you fully decided. Yani umejiita kamkutano, ukajiuliza tu maswali, then finally ukaamua, this is what I want, this is what I want, liwe liwalo, this is what I want. Because so that's the main thing. Ukiingia kwa marriage, ita kamkutano, jiulize maswali if you are ready for this thing, and if you are not ready, being single is not a disease. You cannot die for being single. So just get into marriage when you are ready so that you can show all this affection.
Okay. And the other thing I can say ni communication. I think communication is key everywhere, not only kwa marriage, but everywhere, everywhere there should be communication. Eh? At least communication helps the other person or the other party to know what's going on. Juu for example, maybe mwingine amekukosea, maybe amenikosea, amenifanyia kitu yenye mi sipendi, ama mimi nimemkosea na anyamaze na ataanza tu kubehave weirdly ama amekasirika, but ama pia mimi amenikosea and I just start behaving weirdly without telling him or telling the other party the reason as to why umekasirika. Unapata unafanya vitu weird weird. For me, like I remember when we were still young, maybe I can say in marriage, Kwa very young in marriage, not very young age wise.
You are very young. You are still very
Where 5 years is not mchezo. So alikuwa nikiwa nimekosea, I would walk out. I won't tell him. I would walk out, niende hata niende nitembee nje, nitembee kwa barabara, niende place yenye hata nipata, and maybe I switch off my phone, huh? But I wouldn't tell him the reason. So unakaa na mtu lakini amekasirika, ama akikwambia kitu humuongeleshi. Ukipika chakula unamwekea tu hapo, mwambie hata karibu, but unaonyesha umejam through action. You're not saying na words, you're not telling the other party what's wrong. So unapata the other party pia anakuwa na stress, ajui what's wrong. You see, that one itafanya mkasirikiane for long. But juu nilikuwa na notice if I do that, it may even go for 2 or 3 days when the environment is just not peaceful, and that's not healthy for a relationship. What I know, if mkikosana, like you should just sort it out. A day isipite kama hamja sort out. Even the Bible says mtu akikukosea, jua isitue kama haujamsamea. So I think kama mtu amekosea, just sit down with the person, reason out, mwambie this is what you've done to me, sipendi hii. Ama labda tuseme mtu amekununulia kitu yenye upendi, ama amefanya kitu yenye haupendi, just tell him or her, hii kitu mi huwa sipendi. You see, that one will be much easier, and huyu mtu next time hatarudia the same mistake. But if just keep quiet na unyamaze ati things will go back to normal, hiyo grudge itaendelea kakoma. But if you just settle it out, I'm sure haitabaki. Juu I think I learned a lesson. Ukikaa chini muongee, you'll forget that nini, that thing that imefanya mmekosana, then there'll be peace. Yeah.
Yeah, so communication is key as well. Communication is very key in marriage, in relationship, and anywhere. Communication is very key. Lazima mkuwe mnaongea, mnasema this happened, walinifanyia hivi na hivi na hivi na sikufurahia. Na wewe mwenye unaambiwa ulifanya makosa fulani, usikasirike, usiende to that extent ya kukasirika, useme, oh, because of this and this and this, ama you keep that thing to yourself, inakubana.
Because none is perfect.
Yeah, so you need to be flexible.
Whenever your spouse ama your girlfriend, your boyfriend is open to tell you, you did this and this and this na sikufurahishwa, be ready to accept it, be ready to change from it, and be ready to move ahead, not to hold on to that particular thing. So kuwa tu ready kila wakati. Whenever this goes wrong, unamwambia ABCD, kusikuwe na ile uoga. Like for example, there was a guy who was saying aliingia kwa marriage, then the wife alikuwa anapika ugali mbichi, but because of the love this guy had to that woman, hakumwambia anapika ugali mbichi. So after 2 years anaalika wageni, wanakuja wanapika ugali mbichi. So the man starts complaining, unapika ugali mbichi. Anambia, all this while, so umekuwa ukikula hivyo, mbona haujakuwa ukisema? So it's better to talk. Unamwambia this and this and this is not right, this and this and this right, ama mi napenda hivi na sipendi hivi, napenda hivi na sipendi hivi.
And that's the importance of courtship.
Yeah.
Unajua kwa courtship hapo ndo you'll know the dislikes of the other person, the likes. Hapo ndo unaambia the other party, mimi sipendi hii, mi napenda hii. Unajua una learn weakness zake. That's the stage where that's very important. Courtship, it's very important before getting into marriage, because utajua before you get married, huyo hii ndo weakness ya huyu, ndo ukiingia kwa marriage unajua nilimpata akiwa hivi, you will be able to accept it. But you see, if that umekutana only for a week, a month, so, you know, it's easier for someone to pretend to be someone else for a month. Even some people always pretend for a year. Mtu ajui mtu mwenye ameolekea. Utaweza pata uliolekea jambazi for a whole year, unaonanga tu akienda kazi na ujui kumbe kitu anafanya for a whole year, labda unajua ni pastor. So that's the importance of courtship. At least inafanya hata unajua the friends. You see, wanasemanga if you see my friends, you'll know the type of person I am.
Yeah, true.
If you know they are your partner's friends, utaelewa. Hata pia watakuwa nakwambia ako hivi, you'll be able to know your partner more. Yeah, so courtship, make use of that courtship, because how long did we were in courtship? Very poor dates, hata juu anniversary.
You've started me again.
So nyamazia hapo juu hata I'm wasting my time. So these topics will be going bit by bit because it's a whole. So maybe you can just wind up talking about forgiveness, the pillar of marriage, because no one is perfect. No.
Yeah, we've talked about communication, we've talked about affection, and now we started with affection, communication, and now we are into the stage of forgiveness.
Affection.
Into this stage of forgiveness is very crucial, by the way. Hapa ndo unapatanga ndoa mingi sana huvunjikia because mwingine hataki kusamea mwingine, mwingine amebeba mwingine, and that time, by the way, unaonanga huyu mtu ni kama si important kwako. Yes,
Yeah, una feel ni kama unaishi na a total stranger. So
there might be that sort of care, but haiko kabisa, ni ile minimal kabisa, like 2%. Ile care imeanza kuondoka kabisa. And if that state continues, labda mmekasirikiana, labda mmekosana na hamtaki kuelezeana chanzo ni nini, or you keep on blaming each other, wewe ndo umefanya hivi bana, mimi ndo, wewe ndo ulifanya hivi, wewe ndo ulifanya hivi, wewe ndo ulifanya hivi, wewe ndo ulifanya hivi, wewe ndo ulifanya hivi. Okay, my Bible tells me that even if haujafanya makosa, even if you feel the other party amekosea na hataki kukuomba msamaha, please be kind enough kwenda kuomba msamaha, mwambie ABCD. Men, kuomba msamaha haimaanishi you are being belittled. Kuomba msamaha haimaanishi you are not a man enough. Kuomba msamaha haimaanishi umeanza umeacha ile what you guys naona mkiita masculinity or something, vitu kama hizo.
But unajua forgiveness comes with acknowledgement. So kama wewe ndo wa makosa, you should acknowledge your mistakes. It will make it easier for the other partner kukusamehea. And also Hata pia utapata peace. You know, there is this thing, if you don't forgive someone else, hata kama si partner wako, even your sister or friend or neighbor, hata wewe mwenyewe utapata peace. Ni yeye amekukosea, but if you don't forgive the other party, you won't get that peace. Kuna tu ile uncomfort, hata mkikutana unasikia umekwazika. You see it inakuletea unhappiness kwako, unakwazika. So for your own peace, make for not only in your marriage, in the society, at your place of work, church, everywhere, with your family members, make forgiveness your priority for your own peace. Usijiletee ma pressure, ulcers because of someone else. Acha yeye ang'ang'ane na makosa yake, but for you, you are at peace with yourself. I think watu wengi forgiveness ndio inafanya marriage ina fail kabisa, because like mimi najua growing up in a family setup where there was these all things, mambo ya kugombana, fighting, violence, all those. I think forgiveness, okay, kulikuwa na forgiveness, but there was no acknowledgement, you get?
Yeah.
Yeah, so in that situation, so hadi pia mi nikakuwa, I was learning in the process, nikasema if I get my own family, I don't want it to be like this. I want my family to be in this way. Nataka nikipata familia, let it just, I not perfect, but let it go kwa mapenzi ya Mungu, but I want a peaceful home. You know, ume grow up in a almost kila kwa hiyo kila siku ni vita, kelele, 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 and that's not healthy for you and also not healthy for children. And I promised myself my kids will not grow up in such a condition where wanaona we are fighting, we are doing this, we are doing this. But unajua hiyo fighting ina come up because you've not forgiven your significant other. So forgiveness, forgiveness, forgiveness. Do I remember, nakumbuka mimi nimepack mara mingi, nimepack mara mingi in our hiyo inaitwaje, early stages au, kama bado sija combine marriage, I'll say childish. Nikikosewa naona the good thing is to pack my bags and actually even I was not even leaving. Nile unataka tu kubembelezwa, ku exaggerate mambo na hata kitu yenye mmekosania hakuna. Nabeba bag mpaka kwa stairs, mimi mwenyewe nachoka, narudi. So you see such pictures hazileti shangwe. So nowadays you just sit down with your partner, mnasameana, because kama nimekosana hiyo siku na msameana hiyo siku, it will not affect your love. But if it stays a day longer, oh, it will really, really, really affect your love.
Inaleta that kind of, ina create that kind of, I remember, these are out of experience, guys. I remember one day tulikosana. Now we are not in good terms, and that thing extended to 2-3 days. Actually, it was mad in the house. Ushaona hamuongeleshani in the house, but you see the tricky part of marriage. Hamuongeleshani, yes, mnapendana. You can do this thing for another. Anaweza sema so nipikie, lakini akwambii ile in an affection way, ni ile ya hasira. So pika chakula.
Unakula ama ukuli?
So, unakula, yes, chakula ndio hiyo hapo. Like, okay, you still care because you feel like huyu mtu hafai kukua hangry, lakini
But unajifanya don't care, but in real sense you una feel pain, eh?
So hiyo atmosphere haileti shangwe kabisa kabisa kabisa, na unapata to an extent hii atmosphere inaweza peleka hasira kwa watoto. If watoto wako kwa nyumba, inaweza peleka hasira kwa watoto kama hautajicontrol, because sasa, because huwezi punish huyu mwingine, you feel like mtoto sasa ndio victim. Toka mbele yangu,
Mtoto akikuja anataka mchezo na matuzo.
wacha kunisumbua.
So you are trying to get out your anger in the wrong way.
Yeah, you just throw all those kinds of insult kwa mtoto. Mtu mwenye ako innocent kabisa, ajui chenye kinaendelea. Yeye anataka tu mcheze, anataka tu mfanye vile amezoea. Anapata mzae siku hizi sura yake imechange, mdhama naye hata ongei. So vitu kama hizo.
And mimi in fact nilikuanga na I had that norm of if we argue, I'd run to my parents, you see. But if you mature, you see some things you just don't take to your parents, or you just don't take it to a third party. Some things you can just solve Nyinyi wenyewe peke yenu. Okay, kuna ile matters, zile matters zenye it will force you to seek advice from somewhere else kama unaona mwezi to solve imeshindikana, but there are some matters, some petty petty things that you can just solve as two people kwa nyumba na mnaelewana na inaishia hapo. I think that even creates a good picture mkienda huko nje, and like if you share all your problems with the third party huko nje, mara kwa rafiki yako, mara kwa nani, mara kwa nani, you see, hata mkirudiana they'll still be like, "Ah, ni ile siku yenye walikuwa wanapiga." Yani wamezoea ni wale watu wa visirani na wanajifanya. But if you see, if you mkisolve pamoja hapo nje, hata mtakuwa role models. Everybody will be admiring you. Atakuwa anataka mkue, wanasema, "Mi nataka kukua kama, mi nataka kukua kama hiyo." Actually, we are celebrating our fifth anniversary. Yes, fifth and some months anniversary come March.
Lini? Lini?
So if you have presents, come. If you want tips, come here. We are not perfect. Tumepitia. I can't say we've been fighting physically, but ile
Sijai kuchapa kofi. Our life, you can swear before the camera. Kofi na sijai kuwekelea.
Na nani amesema? Mbona unajitetea kabla sijaongea?
Hata ngumi sijai kuwekelea. Si mimi nasema tu.
Kwani unataka unajitetea?
By the way, hata hajai nipiga.
Ni ile ya kukasirikiana.
Anatoka Kakamega lakini hajai nipiga.
Iliko specify Kakamega. Anyway, I'm proud to be a Luhya. You see?
Watu wa misuli lakini hajai, unaona vile kamwili kangu ni kadogo but hajai nipiga.
Saa ngapi?
Na hatujai pigana kwa hii nyumba by the way since we got married.
Yeah, don't ever be physical.
Labda tu kimaneno, labda ile insult moja tunaweza kumbuka chai tupiana, lakini more than that, mm-mm. Hata ikuwe ina hurt kiasi gani, you hold your peace, don't throw your fist, tafadhali.
But we learn from our mistakes. Always learn from your mistakes.
Yes, always, always learn from your mistake na usikuwe physical.
Juu kuna vitu zingine zenye nilifanya huko nakaanga chini nasema, "Why did I do this?"
Yeah,
Unakaa unasema, "I won't do this again," because it's just, by the way, hey, I wish you knew how being in a peaceful home means. Yani just having peace in your marriage, kwa nyumba, it's just the greatest, greatest gift you can have kwa marriage.
it's a miracle, it's a miracle.
You'll always be happy. Msikuwe tu wale watu serious, kuna mnaweka jokes pale na pale, you see.
Yeah.
Saa zingine hata mnacheza. We always play in our house, by the way. Na though we are in this small house, we make it a playground, have fun. Marriage should not be boring like zile enzi za kitambo. You see the way that older generation, ati bibi akikuja, bwana akikuja, kila mtu amejikunja. You see there, hiyo hakuna ile interaction.
Yeah, there is only one way of which mwanaume akiingia tu kwa nyumba
Acha kila mtu amake effort.
kila mtu anajipea shughuli. Yaani mwanaume ameingia kwa nyumba, hata watoto wanajua daddy akiingia kwa nyumba kila mtu ni shughuli.
A happy partner, a happy family, happy children, peaceful children. And if you are a happy family, I'm telling you, your children will always be bright because they have that peace. They can concentrate even their studies. Watakuwa watoto active. You see, they won't be wanaenda shuleni, watoto wenzao wanaongelea wazazi wao and they're afraid of telling the other classmates kuhusu wazazi wao. In fact, they'll be happy anything about parents. Hey, hao ndo watakuwa wa kwanza. Hadi hata teacher akisema, "Tell us about your mother," they'll be the first, or your father. Wanafurahi.
And that brings me to one thing, wakati mmekosana kwa nyumba, don't show it to your kids, please.
Yeah, it's so bad.
Please try as much at your best, msionyeshe watoto wenyu mmekosana. Act normal mbele ya watoto wenyu. Then when times comes, muitane kamkutano kamkunchi mahali.
Hata wakishalala, you can solve it.
Mwambiane is this and this and this and this, kuna ABCD, kuna ABCD, kuna EFGH. Lakini ile maneno ya kuonyeshana mbele ya watoto wenyu, mnasukumana, mnarushiana maneno, in our affect.
Me can tell you there are some things my parents did in their first marriage. I still recall when my mom was married to my dad. That was way back. There are some things mpaka sahii sijaisahau. Ile fighting and all that, kutusiana. There are some things sijawahi sahau mpaka like I can narrate it for you from A to Z. Unaweza dhani mtoto ni mdogo aelewe kitu, but mtoto huwa hasahau kitu haraka. Mtoto huwa anaweka kitu kwa akili, anajua, na hiyo kitu unampea, unamfeed, Ndo atakaa akijua this is what should happen. Like a boy akiona babake anachapa mamake, that boy will be growing up knowing women are supposed to be beaten.
A bully. Beaten.
If you are a lady, unashinda umetusi mwanaume wako, your husband, matusi, kelele kelele, that your daughter there will grow up knowing men should be always be thrown words at, anafaa tu kuna kelele kelele, bila hiyo kelele hamwezi endelea, you see. And that is creating a, I can say, a toxic generation. Yeah, hatutaki generation yetu to, we want marriageworks. We are working for that, we are going for that slogan, marriageworks. It should work. And
Ya juu mkirushiana matusi hivyo, ama ukiona mtoi akiona mzae anatwanga mum, mtoi atakuwa akichukia wanaume, and that's why unapata tuko na lesbians.
sana.
Boy atakuwa akichukia mamake, that's why unapata tuko na this other agenda ya kutumia sim 2. So please usikuwa unaonyesha watoto wako because they'll grow up wakichukia the other gender and vice versa. So
And don't get us wrong, we are not against anything. We are not saying that you are against those people who have chosen to be lesbians or gays. Everyone has his own decision. This one is just our own decision, our own idea.
because there is a history behind it. You need to know a history behind it. Mbona huyu mtu ako aliamua kukua hivi? Mbona huyu aliamua kuwa lele? Mbona aliamua? There is a history behind it, and if you learn the history behind it, you will understand and you will start talking to this person slowly by slowly. You don't just go like that, because mtoi akiona ukimistreat mama yake na yeye ni dem, si anajua tu wanaume ni trash. Na mtoi boy akiona mama yake kila wakati ni kusukumanisha babake hivyo, si atajua, si atakuwa tu akijua huyu hao watu wengine ni weak. So
Peace, peace is the pillar. Peace.
you need to be peaceful in your marriage.
Apart from forgiveness, there should be always be peace. Peace. That peace inafanyanga hata ukiwa kazini unataka, you have that urge of coming back kutoka kazi urudi because umemiss your home, huh? You're coming, labda umetoka kazi, you're from a stressful day, umekutana na kazi imekupea stress, then you're coming back to an unpeaceful home. You see, it's so bad, eh? Unapata wengine hata wana commit suicide because there is no peace everywhere. Kazini ametoka stress, pressure, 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 nyumbani pia hakukaliki. But if hata huko ametoka kuna stress, but nyumbani anapata ile comfort. You see, you're helping someone, you're building someone, anajua there is somewhere I can always go back to when hiyo place ingine hakukaliki. There is somewhere I can always run to to get that comfort and peace. So I think we should end it from there for today.
Yeah, we should end it from there for today. And next time, maybe we can talk about something, factors leading to cheating.
And you, if you also have any topic, anything that you think you can also talk about, please share with that kwa hiyo comment. Andika hapo kwa comment kitu unaona those factors you can also talk about them, huh? Share with us because we are also learning. Hii ni sisi from our own experience. We are not experts. We are not experts.
We are just talking out of our experience.
Yeah. So pia wewe, please, okay, don't mind our baby here.
And
So I think that's it, guys, for today.
So thank you so much. Keep on subscribing, liking, commenting, watching, and keep on sharing our videos so that it can reach a large multitude of people.
Road to.
We are moving slowly. We are moving to the pace that we are supposed to move at to clout chase, by the way. So your support, your genuine support is amply, amply appreciated. It's so much appreciated. So we are moving on to
Waambie wa watch full video. Don't just watch the introduction for the sake of watching. Please, please, you can also support us by, if you watch the whole video, you're actually supporting us.
Yes.
So please make sure you watch the video. Make sure you share with your neighbors, your friends, your family. Tafadhalini, subscribe jamani.
Subscribe, subscribe, like, comment, and share.
Subscribe, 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 subscribe. Until then, it's the Bree and Paul Show. Bye.